Wapenzi katika imani, ningependa kumaliza sababu ya tano itakayotupelekea kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi ula, ambayo ni sababu ya mwisho. Mubaadatu kulli sababin yahulu baina alqalbi wa baina Allah, kujiepusha na kila sababu ambayo itautenganisha moyo wetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila sababu ambayo unayoiona hii nikiifanya Allah ataniweka mbali mimi, watakiwa ujitenge nayo sababu hiyo. Kalmaasi, kama mfano wa kufanya maasi mbalimbali, walmuharramati, na kufanya mambo ya haram, walinghimasi fi maladhati dunya, na kuzama katika starehe za kilimwengu. Haya ni miongoni mwa mambo yanayotupelekea tuwe mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaha tusibu alquluba bilqaswa, hakika ya mambo hayo yanausababisha moyo wa mwanadamu kuwa mgumu na kuwa msusuavu. Watubiduha ani llahi jalla wa ala, na kumweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo sababu ya tano ambayo mimi na wewe tunapokwenda kuifanyia kazi tutayapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo maal asafi shadid, vijana wa Kiislamu wazinifu wakubwa, vijana wa Kiislamu ndio walevi wakubwa, vijana wa Kiislamu ndio wanaokula mihadarati, vijana wa Kiislamu ndio wanaopiga watu roba za mbao. Kisha alafu tunadai tunatafuta mapenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi Allah atakuweka karibu? Vipi Allah atakupenda wakati yeye Allah jalla fi ula unavifanyia uadui viumbe vyake, wakati Allah jalla fi ula unamuasi katika maisha yako, vipi atakuwa pamoja na wewe? Ili Allah awe pamoja na mimi na wewe, tunatakiwa tujiepushe na mambo ya haramu, tujiepushe na maasi, tujiepushe na starehe za kilimwengu. Hizi starehe jamani, tutaziacha. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na hazikuwa starehe za dunia isipokuwa ni starehe chache ndogo inayomdanganya mwanadamu. Miaka 70 unayoishi, miaka 60 unayoishi, kwa nini usimtumikie Allah jalla fi ula?